Hi everyone, habari ya muda huu. Ninakusalimia tena siku ya leo na naomba nikukaribishe rasmi katika kipindi chetu cha muziki cha siku ya leo. Kumbuka kwamba bado tunaendelea na uchambuzi wa funguo za muziki na tuko katika ufunguo wa E. Tumeshasoma inversion ya kwanza ya E, inversion ya pili ya ufunguo wa E, tukasoma inversion ya tatu ya ufunguo wa E, tukaenda mbali zaidi. Na siku ya leo naomba nikuangazie sasa namna ambavyo unaweza ukatengeneza tonic sofa katika ufunguo wa E kwa maana ya scale ambazo zinaweza zikaanza kutengenezwa kupitia chord. Kwa lugha nyingine inaitwa chord, scale chord au chord scale. I mean, tonic sofa kwa maana ya chord ambazo ziko katika scale ambazo ziko katika mfumo wa chord. Wengine wanapenda kuita numbering system. It's the same same thing. It's the very same thing. It's a numbering system katika mfumo wa chord katika gitaa lako. Now this is what we are going to learn today. This is E. Hii hapa nilisema unakuwa unaikamata namna hiyo. This is E. It's the root, ni mzizi. Unaanza njia zako hizi. Is A, alafu B, alafu E, alafu A, alafu B, alafu E, alafu A, alafu B. Sasa nataka nikufundishe kitu moja leo kizuri kitamu sana ambacho kitakusaidia kuweza kufanya mziki wako wa gitaa kwa comfortable zaidi. Look at me. Nataka nicheze na nyuzi tatu tu, uzi wa tano, uzi wa nne na namba tatu. He. Nikipiga hiyo kodi hiyo ni namba moja hiyo inasikika do do do. This is number one. Sasa nataka nitengeneze kwa maana do re mi fa so la ti do, lakini katika mfumo wa kodi, kwa sababu ukijifunza hii katika mfumo wa kodi itakusaidia kuweza kutembea na rhythm za aina yote ile kwenye nyimbo. Hata kama wimbo una kona nyingi utaweza kupita nao bila shida. Kumbuka kwamba bado tunachambua ufunguo wa E. This is key of E. So this is do namba moja. This is number two. Angalia namba mbili inavyokamatwa. Kidole chako namba hiki kidole namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne. Sasa kidole chako namba moja kinakamata kwenye chumba cha A hiki hapa, lakini uzi unakuwa namba huu namba tatu, huu uzi unakamata hapo kwenye namba tatu hapo. Alafu kidole chako namba mbili hiki kinakamata uzi namba tano kwenye chumba cha B, na kidole chako hiki cha pete hiki kinakamata uzi namba nne katika chumba cha B. Kwa hiyo ni nyuzi tatu tu ambazo unacheza nazo, lakini so far kwenye E unaweza ukacheza na nyuzi zote ikawa hivi. Hizi nyingine ukazisuspend zikawa zinasikika kama suspended chords, suspended 2 and suspended 4 hivi. So this is 1, this is 2. Wow, I like that. Lakini nimeisuspend hiyo kwa 1 2 then 3. This is tatu. Angalia tatu, tatu ina shape kama ya mbili, lakini unaruka chumba kimoja afu unaikamatia pale inakuwa hivi. So moja, mbili, tatu. I like that. So 1 2 3. Sasa hii tatu ili isikike vizuri, mimi ninaitengeneza kama dominant 7 kwa sababu inaniletea ladha nzuri zaidi nikiipiga kama tatu, kama tatu yenyewe kwa maana ya flat 3. Angalia 1 2 3 ina sound kama 3 lakini at the same time kama dominant 7. Unaweza kusema ni 7 over 3, it's okay. Ina sound vizuri zaidi. Moja, mbili, tatu, nne. Wow, this is 4. Hii 4 kwa lugha nyingine ni A kwenye ufunguo wa E, ni A hii, kwa maana kwamba ukipiga ni sawa sana ukipiga very same same thing. So 1 2, 3 and 4. This is 4. 5. This is 5. 5 is B. Kwenye ufunguo wa E major 5 ni B ambayo ni hii hapa. Ndio hii hapa. Aha, so 1, 2, 3, 4, 5, then 6. Minor 6 chord is like this. Hii hapa. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, then 7. This is 7. 7, then 1. Hapo unakuwa umetengeneza do re mi fa sol la ti do katika ufunguo wa nini? This is the key of E major. Kwa umeshatengeneza do re mi fa sol la ti do. So it's 1. Sasa utaniuliza, ukijifunza hiki kitakusaidia kufanya nini? Itakusaidia kupiga nyimbo katika mfumo wa chord, lakini kwa kufuata vituo vyote vya tonic sofa. Mfano, kuna wimbo ambao umepigwa kwa staili hii, wamewimba ndugu zetu wa South Africa. Huyu bwana mmoja maarufu sana anaitwa Samba de Sore Marangu ameimba Wahamanati, hey, Wahamanati, hey, Wahamanati, siyabonga. Sasa yule bwana amepiga 1 2 3 4. Sasa mimi alisikia 4, alafu akarudi 1, alafu akamaliza 7. 7 or 5, yeah, it's the same thing. 7 or sometimes ameweza kwa 5. Wahamanati, hey, Wahamanati, hey, Wahamanati, siyabonga. Wahamanati, hey, Wahamanati. Siyabonga Jesu, siyabonga konyama Yezuru, siyabonga Yesu, siyabonga. Siyabonga. Hii ni suspended 2 hiyo. Siyabonga au A. Siyabonga konyama Yezuru. Umetamalaki, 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 nakupenda. Umetamalaki, umetamalaki, yeah. Nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda mwana wa Mungu, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda Simba wa Yuda. Hey, hey, nakupenda Yesu, nakupenda Simba wa Yuda, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda Simba wa Yuda. Okay, sasa kwa sababu leo tunamalizia, tunafanya ukoko kwenye ufunguo wa E kwa maana ya kutengeneza hizi tonic sofa, nachoweza kukudokezea kwenye ufunguo wa E major, utagundua kwamba kuna uchawi unafanyika kwenye E major. I like this type of magic, kwa sababu ufunguo wa E major ndio ufunguo pekee ambao unaweza ukapiga hizi tonic sofa zote ukiwa unapiga uzi namba 1 namba 2 bila kuzigusa na bado zikawa zina sound ziko ndani ya key. Imagine, angalia. Iko ndani ya key. Iko ndani ya key.
Iko ndani ya key. Ipo. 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 So namba moja na namba mbili ni tunasema universal suspended notes kwenye ufunguo wa E major. Yaani gitaa lako lote nadhani unasikia namna inavyo sound vizuri, eh? Hamanati, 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 hamanati. Okay, next session nitakufundisha kuanza kucheza na scale sasa. Tulishaigundua hii ndio E yetu. I like that. Ooh. Hey, hey. Hey, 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 hey. Oh, yeah, yeah, yeah. Ooh, okay. Okay, kwa mfano kuna wimbo fulani hivi unao unaimbwa pia kwa kutumia hizo tonic sofa. Angalia. Jehova, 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 Mungu wa matendo makuu. Katika shida wewe. Sorry. You see? Hatuogopi, uko pamoja nami. Jehova, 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 Mungu wa matendo makuu. Jehova. Hey, dominant 7, flat 5. Ah, hii chord naipenda yani. Angalia kutoka kwenye mbili, alafu flat 2. Ah, no, is it flat 3, flat 2? Inanichanganya mwenyewe. Mbili. Flat 2. Flat 5 hiyo. Nimeijua hiyo. Jehovah. Dominant 7. Eh? Jehovah, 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 Mungu wa matendo makuu. Katika shida wewe ushindi wetu, hatuogopi, uko pamoja Matendo makuu. Until next time, my name is Ezekia Chavala. You can subscribe, like and share my YouTube channel ili uweze kuendelea kupata mafundisho haya ya muziki. Thank you very much. Have a good time.